Sadaka sehemu ya 18. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Kalmas Konzo. Nambari zake ni 0744 970 447. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo Mzee Madale hakujua kabisa anajistiri vipi kutokana na aibu ile. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 18. Huyo si Mzee Madale jamani, mwanamke mmoja alimuuliza mwenzake ambaye alikuwa naye. Ni yeye aise, sijui hata kimemkuta nini maskini. Mwanamke mwingine alijibu kwa akiwa anatoa upande mmoja wa kitenge na kwenda kumstiri Mzee Madale. Mzee Madale alimshukuru sana mwanamke yule. Mzee, kwani una tatizo gani? Yule mwanamke alimuuliza Mzee Madale. Yaani hata sijielewi jamani, hata sijielewi, alizungumza vile Mzee Madale huku akiwa amechanganyikiwa kabisa. Naomba unisaidie kutafuta taksi dada, Mzee Madale alimwomba yule mwanamke. Sawa, mwanamke yule alizungumza na kwenda kutafuta taksi. Huko nyuma aliacha watu wakiwa wameanza kukusanyika wakimzunguka Mzee Madale. Taksi ile ikamchukua Mzee Madale na kuondoka naye kutoka katika eneo hilo. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele. Mzee Madale siku moja alikuwa amerejea nyumbani kwake mapema kabisa. Alikuwa na njaa sana kwa sababu siku ile alikuwa ameshinda siku nzima bila kula. Hii ilikuwa ni kutokana na kutingwa na kazi nyingi ambazo alikuwa nazo ofisini kwake. Alikuwa amempigia simu mke wake na kumwambia andae chakula mapema kwa sababu yeye alikuwa na njaa sana. Mke wa Mzee Madale alifanya kama ambavyo mumewe alikuwa amemwagiza. Aliandaa chakula mapema kabisa. Alikipika vizuri sana ili mume wake aweze kupata burudani katika maakuli. Na mida ya saa 2 usiku mke wa Mzee Madale aliingia kwenye chumba chao cha kulala ambacho alikuwemo mume wake. Chakula tayari mume wangu, mke wa Mzee Madale alizungumza vile. Oh, asante sana mke wangu, maana hii njaa niliyokuwa nayo leo ni balaa sana. Pole sana mume wangu, ndio ufanye haraka sasa uje kula. Mke wa Mzee Madale alizungumza huku akiwa anatangulia sebuleni. Mzee Madale naye alisimama na kuelekea kule sebuleni. Moja kwa moja alielekea mpaka mezani. Alinawa mikono yake na kisha akafungua hotpot kwa lengo la kujipakulia chakula. Mzee Madale alitoa kelele za mshangao, kitendo kilichomfanya mke wake kuja pale mezani. Ni nini hiki? Mzee Madale alizungumza kwa kumfokea mke wake. Mkewe alishangaa sana kwa kile ambacho alikuwa anakiona ndani ya hotpot. Ndani yake kulikuwa kumejaa kinyesi cha binadamu. Mke wa Mzee Madale alianguka chini na kupoteza fahamu mara baada ya kuona hali ile. Baada ya miezi miwili kupita, misukosuko ya Bwana Mbuzi ilizidi kumwandama Mzee Madale. Kila uchwao ilikuwa ni vituko vya kila aina. Yaani ilifika kipindi hata mke wa Mzee Madale alishindwa kabisa kuelewa jinsi ambavyo maisha yao yalivyokuwa yanaenda. Hakuelewa kabisa ni kwa nini mikosi na mabalaa vilikuwa vinawaandama kila uchwao. Mke wa Mzee Madale hakufahamu kabisa sehemu gani ambayo alikuwa amemkosea Mwenyezi Mungu. Aliamini kwamba matukio yale yote ya kutisha yaliyokuwa yanayotokea yalikuwa ni malipo ya dhambi ambayo walikuwa wameifanya. Mkewe hakuwa na kumbukumbu kabisa na dhambi hiyo. Alichofanya ni kumwomba Mwenyezi Mungu awasamehe kwa kuondolea mabalaa yale. Mzee Madale naye alikuwa ameshafika mwisho wa uvumilivu kabisa. Alikuwa ameshachoka kabisa na vitimbo vya Bwana Mbuzi. Alidhamiria kupambana naye. Aliamini kwamba ni lazima angemshinda tu. Ingawa Bwana Mbuzi alikuwa ni tishio kubwa sana kwa Bwana Madale kutokana na matukio yake yenye madhara makubwa, lakini Mzee Madale alikuwa amedhamiria kupambana naye. Alikuwa amechoka na mateso ambayo Bwana Mbuzi alikuwa akiyasababisha katika maisha yake. Bwana Mbuzi ni mzimu. Sasa nitapambana vipi na huu mzimu? Mzee Madale alianza kujiuliza maswali yenye utata katika ubongo wake. Huu mzimu una nguvu kubwa sana. Sasa mimi nitatumia njia gani kupambana nao? Mzee Madale aliendelea kuwaza, na mara baada ya kuwaza na kuwazua kwa muda mrefu sana, hatimaye alipata suluhu ya tatizo lake. Suluhu ile iliuacha uso wa Mzee Madale kuwa na tabasamu la furaha na matumaini. Nigeria. Jina hile liliendelea kugonga gonga katika kichwa cha Mzee Madale na kumzidishia furaha katika moyo wake. Ya, Nigeria ndio suluhu la kadhia hii. Inasemekana kwamba Nigeria ni nchi ambayo ina waganga wengi wenye utaalamu wa hali ya juu sana. Naamini huko nitapata suluhu la matatizo haya yanayonikabili. Mzee Madali aliendelea kuwaza kwa furaha. Mwisho wa Bwana Mbuzi umefika sasa. Mzee Madali alizungumza vile kwa sauti ya chini kidogo, huku akiwa anacheka kwa furaha. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.